Tutaimba, tutaimba.
We'll sing.
Kazi ambayo tunaifanya sio ya bure.
The work we do is not in vain.
Tutaimba pamoja na malaika siku hiyo.
We will sing along with the angels on the day.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ni wimbo ambao umenifariji sana kila wakati
It's a song that encourages me every time.
ninapoangalia kazi ya Mungu.
When I see the work of God,
Kuna wakati tunatumika kwa machozi,
there are times we work in tears.
kuna wakati tunatumika na maumivu, lakini nakumbuka kuna siku ambao nitafurahia
We work with pain. But I remember there is a day that I will rejoice in the house of the Father.
katika nyumba ya Baba. Haleluya!
Amen.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nitoe shukurani zangu tena kwa kusimama mbele yenu,
I give my gratitude again for standing before you,
maana ni neema ya Mungu tosha.
for it is simply by the grace of God.
Najua juma jana tulikuwa hapa tena
We were here last week
na tukafundishwa neno nzuri
and were taught a good word
ambayo ilikwenda kutusaidia katika maisha yetu hapa tunaishi hapa duniani.
that helped us in our life here on earth.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hata jana tulikuwa hapa tukafundishwa tena kuhusu upendo,
And yesterday we were taught about love.
na katika somo letu la leo
And in our teaching today,
ni yale yale maneno haya haya tunayasikia kila siku.
it's the same word that we hear every day.
Haleluya!
Amen.
Lakini inavuviwa kwa tofauti na nguvu ya Roho Mtakatifu.
But it'll be revealed in a different way by the help of the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tutakwenda kusimama.
Therefore, we'll stand.
Tutasimama, tutasoma kitabu kile kile tulisoma juma jana,
Let us stand and read the same book we read last week,
Zaburi ya 103:13,
Psalms 103:13,
na tutasoma Mathayo 11:29 mpaka 30.
and Matthew chapter 11, verse 19, 29 to 30.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunaomba wasomaji wetu wawili wa Kiswahili na Kiingereza
We ask that both of our readers
ataenda kusoma.
to read.
Tufatane karibu. Haleluya.
Tusome Zaburi.
Ndiyo.
Zaburi
103:13 na Mathayo 11:29 hadi 30. Hapo ndio kuna kuya maneno yetu ambayo tutajifunza siku ya leo.
103:13 tunaisoma kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo, karibu sana.
Kama vile baba ahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyohurumia wamchao.
Aha. Asante Yesu. Amen.
Tunaruka Mathayo 11:29 hadi 30. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Amen.
Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Amen.
Psalm 103, verse 13. As a father has compassion on his children, so the Lord has compassion on those who fear him. Matthew chapter 11, verse 29 to 30. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your souls. For my yoke is easy and my burden is light.
Haleluya.
Amen.
Hilo ndilo neno la Bwana.
That is the word of God.
Tutakwenda kutulia.
We may take our seats.
Tutakwenda kujifunza katika maandiko haya mawili
We'll learn that in this,
siri ya kukubaliwa na Mungu.
the secret to being accepted by God.
Siri ya kukubaliwa na Mungu.
The secret to being accepted by God.
Andiko letu la kwanza linatuambia kwamba
Our first verse tells us
Kama vile baba anayemwonea mwanaye huruma,
As the Father shows compassion on his children, so
ndivyo Mungu anaowaonea wamchao.
the Lord has compassion on those who fear him.
Na andiko letu la pili linatuambia kwamba
And our second book tells us
mjifunze kwangu,
to learn from me,
maana mimi ni mpole na mnyenyekevu.
for I am gentle and humble.
Nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
My yoke is easy and my burden is light.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Tutakwenda kutafuta siri
We'll see the secret
katika maandiko haya matakatifu ya kukubaliwa na Mungu.
in this holy scripture to being accepted by God.
Tunakwenda kuangalia neno siri
We see the name secret.
ni jambo linalofichwa
It is something that is hidden from many people,
kwa watu wengi, lakini linapofunuliwa linakuwa na faida.
but when revealed, it is beneficial.
Katika Biblia kuna siri nyingi zinazofichwa
In the Bible, there are many hidden secrets within God's word
ndani ya neno la Mungu ambazo ni faida kwa wanaozifuata kwa makini
that are beneficial to those who follow them diligently and earnestly.
na kwa bidii. Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Siri kama haiyatoka nje
If a secret has yet to be revealed,
haikuwake na faida,
it is not beneficial.
lakini inapotolewa nje
Once it is revealed,
wale wanaosikia
those who hear it,
wanaweza wakafaidika.
they can be benefited.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikiangalia kuna wakati ambao tulikimbia vita vya Songa Mbele,
If I see there was a time we fought war,
kulikuwa mambo ya siri ilikuwa inafanyika na wandugu zetu,
there were secret things happening with our neighbors.
na wanaposikia huruma kama kuna mtu ambaye tulikuwa tuna kama urafiki na yeye katika watu ambao walikuwa wanapigana na vita katika nchi hiyo,
And if there was a kind of friendship among those who would fight, you will see them come.
utaona watakuja. Watakuja hata kwenye usiku, wanakuambia seme kesho mkimbie,
They will come even at night and tell you tomorrow you need to flee because this place will be taken captive.
kwa sababu mji huu utatekwa, wataua watu kesho, mkimbie.
Tomorrow they'll kill people, so flee from this place.
Bwana atusaidie.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
So unaona kama ile siri inatoka,
You see that secret was revealed,
huyo mtu atatafuta namna ya kufanya nini, ya kufanya sasa mpango wa kujiokoa,
and that person will take a plan of salvation because
kwa sababu alipata kufunuliwa ile siri.
the secret was revealed to them.
Ndivyo shetani naye anapofusha akili za watu ili wasitambue siri kubwa ilimo ambayo iko ndani ya neno la Mungu.
That is how the devil, he deceives the minds of people that they don't recognize the big secret that is in the Word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Uko tayari kwa kufunuliwa siri hiyo?
Are you ready for this secret to be revealed?
Uko tayari kufunuliwa siri hiyo ya kupata kibali kwa Baba ama kukubaliwa na Mungu?
Are you ready for the secret to be revealed? To receive favor and acceptance before God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakwenda kuangalia sasa
We see,
nini maana ya kukubaliwa na Mungu.
what does it mean to be accepted by God?
Kukubaliwa na Mungu
Being accepted by God
ni matokeo ya tabia njema.
is the result of a good character.
Kukubaliwa na Mungu ni matokeo ya tabia njema,
Acceptance by God is the result of a good character.
ama ni kupewa kibali na Mungu ya kukubaliwa na yeye Mungu aiza na watu.
Or it is being given favor by God to be accepted by God and people.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kukubaliwa na Mungu hakutegemei sura ya nje.
Acceptance by God does not depend on the outward appearance.
Kukubaliwa na Mungu hakutegemei sifa za mtu,
Acceptance by God does not depend on the joys of someone or the reputation.
hakutegemei elimu,
It does not depend on their education,
Bali unategemea na tabia na mwenendo unaolingana na mapenzi ya Mungu.
But it depends on character and conduct that aligns with God's will.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndio kwa maana Zaburi inakwenda kutuhakikishia kwamba
That is why Psalms emphasizes saying, as the Father
kama vile Baba anavyohurumia wanawe, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao.
shows compassion on his children, so the Lord shows compassion on those who fear him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tukisema huruma, anawapa kibali.
If we see compassion, he gives them favor and acceptance.
Tukisema huruma, amewapa neema.
If we see the compassion, he gives them grace.
Tukisema huruma, amewapa kukubalika.
If we speak about compassion, he grants them acceptance.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wale wamchao.
Those who fear him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakwenda kuangalia wamchao ni wanani?
We see who are those who fear him.
Ni wale wanaojifunza kwa Baba.
They're those who learn from the Father.
Amena.
Amen.
Hata wanapokosea urudi kwa toba
Even when they sin, they return with repentance and with obedience.
na kwa utiifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hapa tunakwenda kuangalia
Here we find an example.
kama vile Baba anavyohurumia wanawake,
As the Father shows compassion on his children,
ndivyo Bwana anavyohurumia wamchao.
so the Lord shows compassion on those who fear him.
Na hapa tunapata kuona kumcha Mungu
And we see that the fear of the Lord, or those who fear God,
ama wamchao, ni wale wanaotaka kujifunza kwa Baba.
are those who seek to learn from the Father.
Ni mtoto yule anayetaka kubeba hekima kwa Baba.
Is a child who wants to take wisdom from their father.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama akikosea yule mtoto, anakimbia mbio kwa Baba
Even when they sin, they'll return to the Father
kwa utiifu na kuomba toba.
with obedience and repentance.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana atusaidie.
The Lord help us.
Hebu tuangalie mfano mzuri
Let us look at this example of the prodigy son.
wa mtoto mpotevu Utakwenda kutusaidia zaidi sana ili tutambue hii siri ya kukubaliwa na Baba, siri ya kukubaliwa na Mungu.
It will help us understand the secret and being accepted by God. Accepted by God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona mtoto mpotevu katika Luka 15 17 hadi 24.
We see the prodigal son in Luke 15, 17 to 24.
Hapo utakwenda kuona kuna habari ya mtoto mpotevu.
There you'll see the story of the prodigal son.
Na yule mtoto mpotevu wakati alipoenda katika nchi ya mbali, baba yake akiwa amemkabilia pesa aende huko kutafuta maisha, lakini yule mtoto mpotevu alisahau malengo,
The prodigal son, when he went to a foreign land, his father gave him a certain amount of money to help him. But the prodigal son forgot his plans.
akaenda kujichanganya na anasa za dunia,
And he went and confused himself with the things of the world.
akamaliza pesa zote alizokuwa nazo.
And he finished all the money he had.
Na kuna wakati sasa akaanza kujutia.
And there was a time he started to resent.
Hapo anateseka, hapati chochote chakula tena.
And there he was suffering, having no food.
Akaenda kutumia chakula hata na watu wa nguruwe.
And he would even eat with the pigs.
Pale kwenye nguruwe anakulia naye anakulia pale.
Where the pig ate was where he ate.
Na kumbuka baba yake alikuwa ni tajiri.
And then he recalled his father was wealthy.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Lakini wakati alipokumbuka, akakumbuka makao kwao kwa baba yake, akakumbuka ile urithi ambayo angeupewa kwa baba yake,
When he recalled, he remembered his father's house. He remembered the inheritance from his father.
akakumbuka vitu vizuri vyema katika nyumba ya baba yake.
He remembered the good things within the house of his father.
Hapo ndipo akapata kujitambua, akasema, kwa nini ninateseka hivi?
That is when he understood himself. And he said, why must I suffer this much?
Kwa nini nisiende tu kwa baba?
Why not return to the Father?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mtoto mpotevu akarudi kwa baba
The prodigal son, he returned to the Father
akiwa na moyo wa utii na unyenyekevu.
with the heart of obedience and humility.
Akasema, Baba, mimi sistahili kuitwa mwana wako.
And he said, Father, I am not worthy to be called your son.
Ninakuja mbele zako Baba, naomba unipokee.
I come before you, Father, and I ask you to receive me.
Sistahili kabisa mimi.
I am not worthy.
Haleluya.
Amen.
Baba alipomwangalia
When the father examined him,
alimwangalia kwa jicho la huruma, na alipomwangalia alimwangalia kwa jicho la upendo, akaenda mbio akamlaki mwana wake, na alipomlaki akamkumbatia, akamkumbatia.
he observed him with a heart of compassion. And as he observed him, he observed him with a heart of love and went quickly and embraced his son. And as he embraced him, he embraced him. He embraced him.
Alipomkumbatia akaita sherehe.
After embracing him, he made a celebration.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Akaita sherehe, akaita marafiki, akaita watu wa karibu, wakakuja kuchangia kwa yule ile furaha ambayo aliipata siku ile baba, kwa sababu alisema mwanangu aliyekuwa amepotea sasa amepatikana, mwanangu aliyekuwa amekufa sasa ameonekana.
He made a celebration. He called friends. He called close friends. And they came to celebrate the joy that the father received on that day. For he said, my son who was once lost now has been found. My son who was once dead now has been found.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ujumbe wangu hapa ni kwamba Mungu wakubali wale wanaojitambua na kuwa tayari kubadilika, kutii na kujifunza tena hata baada ya kuanguka kwao.
My message is God accepts those who recognize themselves, who are aware and are ready to change, to obey and to learn, even after failure.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana atusaidie.
Amen.
Bwana atusaidie kanisa.
Amen.
Baba
Father,
anapoona mtoto
when he sees their child
aende katika njia sawa,
not going in a good path,
hakuna mzazi anaweza kufurahi.
no parent will rejoice.
Lakini yule mtoto
But when the child
akajitambua, akarudi kwa baba,
becomes aware of their sins and returns to the Father,
kama vile baba anaonea wanawake huruma.
as the Father shows compassion on his children,
Haleluya. Anamuonea huruma tena
he showed compassion on him again,
na anampokea kwa furaha.
and he received him with joy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mpigie Yesu makofi kama unanianza kunielewa.
Clap for Jesus.
Tuko tunatafuta siri ya kukubaliwa na Baba, siri ya kukubaliwa na Mungu.
We're looking at the secret to being accepted by God. The secret to being accepted by God.
Ya tatu nasema,
Thirdly, it says,
nini kinachomvutia baba
what draws the father
anapotazama mtoto wake?
when he looks at his child?
Anavutiwa na nini?
What draws him?
Ama ni kitu gani kinaweza kumvutia mzazi kwa mtoto wake?
Or what draws a parent closer to their child?
Anavutiwa na nini?
What draws them?
Tumekwisha kutazama mfano mzuri
We've looked at a great example of the prodigal son
wa mtoto mpotevu. Tunapata picha nzuri sana
and received a beautiful picture
ya kivutio cha baba
of what attracts the father to his child.
kwa mwanae. Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie. Katika mfano huu wa mtoto mpotevu,
In this example of the prodigal son,
tunaona kuna vivutio kadhaa kama vitano ambapo
we see there are 5 attractions
vinaweza kumvutia baba
that attract the father
ili apate kukupa kibali ama kukukubali.
to receive the child.
Tuangalie kivutio cha kwanza.
The first thing,
Mtoto mpotevu alitambua kosa lake.
the prodigal son acknowledged his sin.
Ni kutambua kosa lako,
It is acknowledgement of sin.
ni kutambua kile ulichokitenda,
It is knowing and recognizing what you did.
ndipo unakwenda kupata kivutio na kibali kwa baba.
That's when you receive favor and are drawn to the Father.
Ya pili ni hatua ya kurudi kwa baba.
Secondly, it's the decision to return to the Father.
Haleluya.
Amen.
Ya tatu ni toba inayotoka ndani.
Thirdly, it is genuine repentance.
Ni toba inayotoka ndani ya moyo, kwa sababu Mungu anaangalia moyo.
Genuine repentance that comes from the heart. For God examines the heart.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanaomba toba ama msamaha kwa sababu walishawishwa na mtu,
There are people who pray for repentance because they were forced by someone,
kwa sababu waliambiwa na mtu omba msamaha ujimalizie yako, lakini hautoki ndani.
because they were persuaded by someone to ask for forgiveness. But it is not coming from within.
Lakini ukiangalia hii toba ambayo mtoto mpotevu aliyeomba ilikuwa toba ya yeye kujishusha, ilitoka ndani ya moyo ikakwenda kuwa kivutio kwa baba yake.
When you see the repentance of the prodigal son, it was a repentance that came out of humility. It came from the heart and became an attraction to the Father.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Bwana atusaidie.
Amen.
Na ya nne kivutio tunaona ni utiifu wa mtoto
And the fourth one we see is obedience. Obedience of the Father, of the Son to the Father.
kwa baba. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ya tano ni kulinda heshima ya baba yako.
And thirdly, it is to safeguard honor for the Father.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaposema kulinda heshima ya baba yako, ina maana
When we speak about honor for the Father, it means
wewe mtoto
that as the child
anabeba sura ya baba yake.
who carries the image of the Father,
Ndivyo Wakristo wanabeba sura ya Kristo.
that is how Christians carry the face of Christ.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Na waumini wa kanisa wanabeba sura ya kanisa hilo la mahali.
And believers of the church carry the image of the church.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa hiyo inabidi huyu mtoto abebe heshima ya baba yake, ya mzazi wake, kwa sababu wanapoangalia mtoto watakwenda kutambua kwamba huyu ni mtoto wa mtu fulani.
Therefore, it requires that the son have honor, carry their father's honor. For when they see the son, they'll recognize this son belongs to this father.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unapolinda heshima ya baba yako, unalinda heshima yako peke yako.
When you have honor for the Father, you're honoring yourself as well.
Unapolinda heshima ya Kristo,
When you safeguard the honor for God,
unalinda heshima yako peke yako.
you're also bringing honor to yourself.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapolinda heshima ya kanisa lako,
When you guard the church's honor,
unalinda heshima ya viongozi wako.
you're also guarding the honor of those in leading you.
Unalinda heshima ya kanisa hili.
You're guarding the honor of this church.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anavutiwa
The Father is drawn
na mtoto
to a son
na vigezo hivi.
who has these traits.
Baba anavutiwa.
A father is drawn.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen. If you see,
Bwana Yesu asifiwe.
praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tukiangalia kila mtoto ana present sura ya mzazi wake,
If we see, every child represents their parents,
na kila mzazi ana present sura ya mtoto yake.
and every parent carries the face of their child.
Ndivyo Mungu naye anapendezwa sana kuona watoto wake wanamrudi kwa toba.
That is how God is pleased to see his children return to him with repentance.
Anawapa heshima upya
He grants them a renewed honor and favor before him
na kibali mbele zake na mbele za watu.
and before others.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunakwenda kuangalia mfano mwingine
We see another example
katika Yohana, katika Mathayo 3:17.
in Matthew 3:17.
Hapa kuna ubatizo wa Yesu Kristo.
Here is Jesus' baptism.
Biblia yangu inasema wakati Yesu alipobatizwa,
My Bible tells me when Christ was baptized,
mbingu zilifunguka
the heavens opened
na sauti ya Baba ikasikika
and the voice of God was heard
Kasema huyu ndiye mwanangu mpendwa,
saying, "This is my beloved son.
ninapendezwa naye.
I am pleased with him."
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa sababu gani
Why
mbingu zilifunguka juu ya Yesu kubatizwa?
did the heavens open for the baptism of Jesus?
Ni kwa sababu Yesu Kristo
It is because Jesus Christ,
alichukua maungamo yote
he took upon everything,
ya dhambi ya wanadamu,
every iniquity and sins of men,
akabatizwa.
and was baptized.
Maana ubatizo wa Yohana ulikuwa ni wa toba.
For the baptism of John was the baptism of repentance.
Yesu naye malgré hakuwa na dhambi, lakini alikubali kunyenyekea, akakubali kuziungama dhambi za ulimwengu wote.
Jesus Christ, though he had no sin, but he accepted to be humble. He accepted to carry the sins of mankind.
Ndio kwa maana alikubali kubatizwa na Yohana.
That is why he accepted to be baptized by John.
Na wakati alipohurumia ulimwengu, akabeba mizigo yote, akabatizwa, ndipo sauti ikasikika.
And as he was forgiven, as he carried the sins of the world, that's when the voice was heard.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Sauti kasema, huyu ni mwana wangu mpendwa,
The voice said, "This is my beloved son.
mumusikilize.
Listen to him."
Ina maana Yesu Kristo akakubalika na Mungu, akakubalika na wanadamu, kwa sababu alikubali kutii.
It means Jesus Christ was accepted by God and received favor by men because he accepted to be obedient.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swali inakuja kwetu, ni kitu gani ambacho Baba anapokutazama anakiona ndani yako?
The question comes, what does God see when he looks at you?
Maana hapa tuko tunatafuta kukubalika na Baba,
Because here we're searching to be accepted by God.
na huyo Baba ni Mungu aliyetuumba.
And the Father is God who created us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kitu gani Baba anapokitazama ndani yako anakiona?
What does the Father see when he looks at you?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfano wa kanisa ama washirika,
For example, the example of church or fellowship.
ni kitu gani ambapo mchungaji za wachungaji wanapokuangalia wewe muumini wa kanisa hili,
What is it that the pastor or the pastors, when they look at you as a believer of this church,
wanaona nini ndani yako
what do they see in you
ambao kinaweza kuwavutia na kusema kwamba tumefanya kazi nzuri
that can draw them to you and say, we've done a good work,
ambayo itakwenda kuleta matokeo siku moja kwa Mungu?
that will bring a good result before God?
Sijui kama hiyo swali inaeleweka.
Do we understand this question?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni je, anaona nini?
What does he see?
Tunaona nini ndani yako?
What do we see in you?
Tunapokukutazama, wachungaji wanaona nini?
When we look at you, what do the preachers see?
Je, wanaona kitu gani ndani yako?
What do they see in you?
Wanaona hali gani ndani yako?
What character do they see in you?
Hiyo ni swali na ni jibu naweza kujipatia peke yako.
That is a question and answer you can give to yourself.
Bwana Yesu asifiwe. Mfano katika jamii,
An example in the family, the father and mother,
baba na mama mnapotazamana,
when you look at each other,
unaona nini ndani ya mwenzako?
what do you see in your partner?
Unaona nini ndani ya mke wako ama mume wako
What do you see in your husband or wife
kinaweza kuwa kivutio cha wewe kukubalika?
that draws you to them?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe kanisa.
Praise the Lord, church.
Najua kila mmoja anatamani kukubalika na Mungu.
I know everyone wants to be accepted by God.
Maana kukubalika ndiyo kibali na kukubalika ndiyo baraka.
For acceptance is favor, and acceptance is blessing.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mtu anatamani kukubalika na Mungu.
Everyone seeks to be accepted by God, even in the regular life.
Hata katika maisha ya kawaida, kila mtu anataka kukubalika na mtu mwenzake.
Everyone seeks to be accepted by their neighbor or friend.
Haleluya.
Amen.
Katika maisha ya ndoa,
In the life of marriage,
mume anataka kukubalika na mke wake,
a husband wants to be accepted by their wife,
na mke anataka kukubalika na nani? Na mume wake, na watoto wanataka kukubalika Na wazazi wao.
and the wife wants to be accepted by their husband, and children by their parents.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sasa kujiuliza swali,
So the question comes,
ni kitu gani kinaweza kinafichwa pale kinasababisha watu wakubalike?
what is causing people to be accepted?
Maana tuko tunatafuta siri ya kukubalika na Mungu.
For we're finding the secret of acceptance by God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, ni mali?
Is it wealth?
Haleluya.
Amen.
Je, ni kazi?
Is it a job?
Je, ni urembo?
Is it beauty?
Ni kitu gani kinaweza kukupatia kibali kwa mume wako aidha kwa Mungu?
What can give you favor before God and before men?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Najua katikati ya jamii, katikati yetu tuna wanafunzi.
I know among us, we have students.
Haleluya.
Amen.
Ni kitu gani kinaweza kukufanya wewe mwanafunzi kukubalika na mwalimu wako?
What can cause you as a student to be favored by your teacher?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katikati yetu kuna wadada, maana tukatae tupinge, tuna vijana hapa.
Among us, we have young ladies. Whether we reject it or refuse it, we have also young men here.
Kuna kesho wataolewa ama wataoana.
And tomorrow they'll get married or they'll be married.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama tunaweza kusoma,
Even if we go to school and continue our education until we become professors,
kuendelea masomo, masomo, masomo mpaka maprofesa, kuna siku ambao utaamua kuolewa ama kuoa.
there will be a day you'll decide to get married.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa mimi nina swali.
And I have a question.
Ni kitu gani kitakupatia kibali?
What will bring you favor?
Ni kitu gani ambacho kitakupatia wewe kukubalika ili upate kuolewa?
What will bring you favor before someone to be married?
Ni kitu gani kitakupatia kibali ili upate wewe kukubalika na yule atakaye kukuoa?
What will bring you favor for you to be drawn and attracted to the one who will marry you?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ni kitu gani kenye kita attract
What will attract
mtu ili apate kukukubali?
someone to you that they can accept you?
Je, ni uso wako?
Is it your beauty?
Je, ni maumbile yako?
Is it your shape?
Ni kitu gani?
What is it?
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Bwana atusaidie.
Amen.
Ni kitu gani familia,
Is it the family?
mke na mume, ni kitu gani kita attract one another? Ni kitu gani?
Husband and wife, what would attract each other?
Haisa kitakuattract wewe kwa Mungu kupata kibali, kukubalika?
Or attract you before God to receive favor and acceptance?
Ni kitu gani?
What is it?
Tulifundishwa jana, hatuwezi kumpenda Mungu tusiyemuona, na huku tunawachukia walio karibu zetu.
We were taught yesterday, we cannot love an unseen God and not love our seen neighbors.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na andiko letu linatuambia kwamba kama vile baba anavyohurumia watoto wake, ndivyo Mungu anavyowahurumia wale wamchao.
Amen. And our scripture tells us, as the Father shows compassion on his children, so the Lord shows compassion on those who fear him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ni kitu gani?
What is it?
Tuangalie maandiko matakatifu.
Let us look at Holy Scripture.
Tutakwenda kusoma Mathayo 11 29 30.
We'll read Matthew 11, 29 to 30.
Tuangalie.
Let us see.
Tumekwisha kujifunza mfano wa huyu mtoto mpotevu.
We've seen the example of the prodigal son.
Acha tuingie deeper.
Let us go deeper
Tuangalie ni kitu gani kinaweza kuwa kinatupatia kibali,
and see what can give us acceptance
kutupatia kukubalika na huyu Baba wa mbinguni.
before the God of heaven.
Soma baba kwa jina la Yesu. Soma.
Please read in Jesus' name.
Aha, hapo kwenye tuko tu. Ndiyo. Jitieni nira yangu, mujifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mimi ni mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Maana nira yangu mimi ni laini na mzigo ninaoubeba ni mwepesi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Tunakwenda kuangalia njia mbili ya kukubaliwa na Mungu pia na wanadamu.
We see two ways to be accepted by God and men.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo ndio siri ambayo tuko nataka kugundua.
And that is the secret we want to unveil.
Haleluya kanisa la Bwana. Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Tunaangalia msemo huu,
We look at this saying.
ni Yesu alikuwa anaongea na Wayahudi.
It was Jesus Christ speaking to the Jews.
Maana Wayahudi walikuwa wanajifungia nira ya kutii sheria
For the Jews would have the yoke of obeying the law more than obeying God.
kuliko kumtii Mungu. Mioyo yao ya Wayahudi
The hearts of the Jews
ilikuwa mbali na Mungu,
were far from God.
huko wakishikilia sheria
Here they were holding on to the law,
na wao wenyewe wanashindwa kuzitimiza hizo sheria.
and they failed to fulfill the law.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ndipo Yesu akawatazama,
That's when Jesus looked onto them,
maana walikuwa wanashikilia sheria za nje,
for they were very adamant about the law.
lakini ndani mwao ni kama makaburi ya Mafarisayo.
But inside of them, they were like graves of the Pharisees.
Makaburi ya Mafarisayo ukikuta nje inapakwa rangi vizuri, inakuwa na muonekano mzuri, lakini ndani ya yale makaburi mlikuwa mmejaa mifupa mitupu.
The graves of the Pharisees, if you found them outside, they were painted very well, and they had such a beautiful appearance. But inside of those graves was full of bones.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Ndivyo Yesu akawaangalia wa watu wa Mafarisayo, hawa watu wa dini, hawa Wayahudi waliyemtundika, walikuwa wanashikilia sheria za nje, lakini ndani mwao mlikuwa mbali.
That's when Jesus looked onto the Pharisees. These people of the law, these people, the religious people who held on to the laws, but inside of them they were far from God.
Ndipo akawaambia,
That is when he said to them,
njooni nyote kwangu.
come to me.
Akatoa mwaliko,
He gave an invitation.
akasema njooni nyote
He says, come to me all,
mnaosumbukao na kuelemewa na mizigo mizito, njooni kwangu nyote, kwa kuwa mzigo wangu mimi ni mwepesi na nira yangu ni laini.
all you who are weary and burdened by heavy burdens. Come to me all, for my yoke is easy and my burden is light. My burden is light.
Sasa akawaambia, mshike hili, mimi nimejaa rehema
And he said to them, hold on, I am full of mercy
na neema,
and grace.
jifunzeni kwangu,
Learn from me,
maana mimi ni mpole na mnyenyekevu, nanyi mtapata raha
for I am gentle and humble, and you will find rest for your souls.
nafsini mwenu. Simpigie kwanza Yesu makofi hapo.
May you clap for Jesus.
Haleluya.
Amen.
Yesu akaenda opposite
Jesus went opposite
ya kile walichokuwa wanafikiria.
of what they had thought.
Walifikiria sheria za nje
They thought of the law,
ndio zinaweza kuwa mvutio, kivutio kwa kupata kibali ama kukubalika na Mungu.
that the law will draw them to acceptance by God.
Akasema jifunzeni kwangu, maana mimi ni mpole
But he said, learn from me, for my yoke is easy.
na mnyenyekevu wa moyo.
I am gentle and humble in heart.
Nampenda sana Yesu.
I love Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Nampenda sana Yesu.
I love Jesus.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Wote wakaanza kumwangalia.
Everyone began to look at him.
Na ndio kwa maana alitumia ile msemo wa kwanza,
That is why he said the first thing,
njooni kwangu, muye mjifunze kwangu.
come to me. Come learn from me.
So nataka kusema kwamba
I want to say that
Yesu Kristo
Jesus Christ,
anapokutazama
when he looks at you,
anataka aone vitu viwili ndani yako.
he wants to see two things in you.
Anataka aone moyo mpole
He wants to find a gentle heart and a humble heart in you.
na moyo mnyenyekevu ndani yako. Na hata mzazi wa kimwili anapoangalia mtoto yake, awe mwanamke au mwanaume, anaangalia moyo wa mtoto kama una upole na utii
Even a physical parent, when they look on their child, whether it is their father or mother, they look at the heart if it's gentle and humble.
na unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo hata katika nyumba kama kuna watoto 10,
Even in a house, if there are 10 children,
malgré we mzazi hautaonesha zaidi, Wasema unampendelelea huyu, lakini utakuwa na mtu unabana kwenye moyo aseme huyu mtoto hata kama sina hapo atasaidia watoto wenzake.
Though you won't show favor upon one child, but you'll have something in your heart saying, this child, even if I'm not there, they'll take care of the others.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndani mna unyenyekevu na upole.
Because in you there is gentleness and humility.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen, church.
Haleluya. Acha tuangalie upole maana yake ni nini. Maana kuna watu wengi wanafikiri upole ni kutembea hivi.
Many people think gentleness is walking slowly.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Wengine wanafikiri upole ni kusema pole pole.
Many people think gentleness is speaking slowly and quietly.
Haleluya.
Amen.
Wengine wanafikiri upole ni kusema sana.
And they think gentleness is maybe speaking a lot.
Tunatafuta kibali, kukubalika na Mungu na wanadamu.
We are seeking acceptance, to be accepted by God and people.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa la Bwana.
Praise the Lord, Church of God.
Upole
Gentleness
ni kuwa mtulivu, mvumilivu, mwenye kudhibiti hasira
is being calm, patient, slow to anger,
na mtu mwenye kutaka amani.
and a seeker of peace.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Upole,
Gentleness.
maandiko yanatuambia kwamba
Scripture tells us
katika Mathayo 5:5, heri wapole maana hao watarithi nchi.
in Matthew chapter 5, verse 5, blessed are the meek, for they shall inherit the earth.
Kurithi nchi gani?
Inheriting what land?
Kila wakati msemo wangu unakuaga, huwezi kwenda mbinguni kama hapa unaharibisha vitu.
Every time I say you can't go to heaven if you've destroyed things on earth.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi kwenda mbinguni kama hapa bado hujatengeneza.
You can't go to heaven if you haven't fixed it and prepared it here.
Ndio kwa maana lazima tutengeneze kwanza hapa.
That is why we must first prepare this place.
Maana mbingu ni mbingu za Bwana, na ni mbingu zitachukua wapole na wanyenyekevu.
Because heaven is for the Lord. And it will take the meek and the gentle.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Mpaka hapa duniani kwanza utengeneze, ndipo unaenda kuteka mbingu.
On earth, you must first prepare. That's when you will inherit heaven.
Mbingu ni mbingu za baba yako, utaenda, una haki ya kwenda kama unatengeneza hapa vizuri.
Heaven is for your Father. You have the right to go. Only if you have prepared here well.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusidanganyane, Mungu haziakiwi.
Let's not be deceived. The Lord cannot be.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kukubalika na Mungu
To be accepted by God it's just two ways.
ni njia mbili tu, upole na unyenyekevu.
Gentleness and humility.
Maana huyu upole ni tunda la Roho Mtakatifu.
For humility and gentleness is a fruit of the Spirit.
Mtu mpole anakuya na baraka, maana ni mtulivu, ndani yake mna subira, ni mvumilivu hata katika mambo yaendeke.
One who is gentle, they carry blessings, for they are calm. In them there is patience. They are patient. Even when things don't go well, the gentle is calm.
Mpole anakuyaka anavumilia, mpole anakuyaka tulia, mpole anajua kuuliza swali la adabu.
The gentle endures. The gentle knows to ask questions in wisdom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpole akiuliza swali watu wote wanafaidika.
When the gentle asks a question, people are benefited.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpole anadhibiti hasira yake.
The gentle is slow to anger.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna Wakristo wengi wanasema kwa lugha, wanaimba sana, wanahubiri sana, wanafundisha sana, wanakuja kanisani sana, lakini mambo kidogo utakwenda kuchiona kia moto.
There are many Christians that speak in tongues, that sing a lot, that preach a lot, they teach a lot, they come to church consistently, but because of a small thing, you will find them in a dangerous place.
Hakuna kudhibiti hasira.
There is no taking control of your anger.
Anakubali kusema kwamba omwe leo nitie Biblia chini.
You accept to say that today I'll put my Bible down.
Wakristo wengi leo nitatia Ukristo kwanza chini.
Many Christians, today I'll put my Christianity down.
Mungu atuhurumie.
May God have mercy.
Hata kwenye nyumba utakuta kama ni baba, kama ni mama, leo nitatia kwanza Ukristo chini.
Even in your house, you'll see if it's the father or the mother. Today I'll put my Christianity down.
Huko nataka kunizoea wewe mwanamke, huko nataka kunizoea wewe mwanaume.
You're trying to get used to me. You're trying to get used to me.
Wapole hawaishi hivyo.
The gentle do not live like this.
Heri wapole watarithi nchi.
Blessed are the meek that will inherit earth.
Mpole ni kibali cha Mungu kiko juu ya mtu.
Meekness brings favor. It is the favor of God upon you that carries grace, that carries blessings.
Kinabeba neema, kinabeba baraka. Mpole anaweza kuishi fasi yote.
The meek can live anywhere.
Kwenye kuwa watu wabaya, mpole anaishi pale.
Where there are bad people, the meek can live there.
Kwenye kuwa watu ambao hawaeleweki, mpole anaishi pale.
Where there are good people who are confused, the gentle can live there.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa ajili ya uvumilivu.
Because of endurance.
Kwa ajili ya uvumilivu.
Because of endurance.
Mpole anakimbia dhambi.
The gentle flee from sin.
Haleluya.
Amen.
Wadada wako wapi wapole?
Young ladies, where are you who are gentle, who seek the favor of marriage?
Wanaotafuta kibali cha kuolewa. Mvulana tu angali nakuya tu.
The young man comes to you saying, I love you.
I love you. Pale pale unajiachilia wewe wote.
And right away you let yourself loose.
Pale pale unataka kumfurahisha kimapenzi.
Right away you want to rejoice and satisfy them sexually.
Pale pale unajiachilia kwa kauli yako. Yule kijana anakuangalia, anasema huyu si mpole, hata ningemuoa huyu kijana, huyu dada hawezi kutulia mnyumba yangu.
And you let yourself go. And right away the young man perceives you and says they're not gentle. Even if I marry this young lady, they will not be calm in my house.
Hii tabia ananionyesha hapa ndio hiyo hiyo ataionyesha katika nyumba yangu.
This character they have revealed, they'll also show it in the house.
Bwana Yesu asifiwe.
The Lord help us.
Kibali, kukubalika na Mungu ni tabia ya upole na unyenyekevu.
Favor. To be accepted by God. It is a character of gentleness and meekness.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hata ndani ya nyumba mpaka uwe mpole tu.
Even in the house, you must be gentle.
Kama ni mama kuwa mpole tu, kama ni baba kuwa mpole tu.
Whether it is a mother, be gentle. As the father, be gentle.
Usitumie cheo ya umama, usitumie cheo ya ubaba kama vile ndio cheo ya kuwa watu nyumbani.
Do not use your authority as a woman. Do not use your authority as the man. Do not use the authority to abuse people at home.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata nikwambie, haleluya, kuna kuogopwa na kuheshimiwa.
Let me tell you. Amen. There is being feared and being honored and respected.
Haleluya.
Amen.
Mtu anaweza akakuogopa kwa ajili ya kukosa upole, kwa ajili ya makali yako, lakini haja kuheshimu.
One can fear you because of gentleness, because of the lack of gentleness and your harshness, but they do not respect you.
Sijui kama unanielewa.
Is that understood?
Unanielewa?
Do you understand?
Mtu anaweza akakuogopa lakini hajakuheshimu.
One can fear you and not respect you.
Anakuogopa juu ya tabia yako ya kutokuwa na upole,
They fear you because of your character and lack of gentleness, but they do not honor you.
lakini hajakuheshimu. Bwana atusaidie sana.
The Lord help us.
Bwana atusaidie.
The Lord help us.
Bwana atusaidie.
The Lord help us.
Haleluya.
Amen.
Lakini
But Christians,
Wakristo wazuri ni wale wanao
good Christians, are those
jifunza kwa Yesu upole.
who learn from Jesus Christ.
Ndio wanapata heshima.
That is when they receive honor.
Sio jibu ya kusema mie ndio mama yenu hapa, mie ndio kiongozi wa hii nyumba hapa.
It's not to say, I am your mother here. I am the leader of this house.
Tabia yako itakukamilisha wewe ni nani katika hiyo familia ama katika ndani ya kanisa humo.
Your character will establish you in the family or in the church of God.
Tutakuelewa kama wewe ni nani kwa matunda ya upole wako, ndipo utapata kibali
We will understand who you are based on your fruit of gentleness. That is when you receive acceptance from God and people.
kwa Mungu na kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Na ya mwisho
And lastly
ni unyenyekevu.
is humility.
Unyenyekevu na upole vinaendana.
Humility and gentleness, they go hand in hand.
Haleluya.
Amen.
Yesu anasema jifunzeni kwangu, kwani mimi ni mpole na mnyenyekevu.
Jesus says, learn from me, for I am gentle and humble.
Haleluya.
Amen.
Hali ya unyenyekevu,
The state of humility, this state, character,
hii tabia ni hali ya kujishusha,
is a state of lowliness,
kutokuwa na kiburi,
without pride,
kuwa tayari kufundishwa
being teachable,
na kuheshimu Mungu
and honoring God and others.
na kuheshimu watu wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa la Bwana, hatuwezi tukakubalika na Mungu aidha na wanadamu wakati katika makundi bado tungali tunaonesha udhaifu wa kukosa unyenyekevu,
Church of God, we cannot be accepted by God or people when in our groups we are showing the weakness of lacking humility.
bado tungali tunaonesha udhaifu ya kutokuwa na upole,
We are showing the weakness of the lack of humility.
bado tungali tunajivunia cheo kuliko kujivunia kazi ya Mungu iendelee mbele.
We are still boasting on our titles instead of the progression of the work of God.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana atusaidie kanisa.
The Lord help us, church.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatuwezi tukaenda mahala kwenye Mungu
We cannot go forward Where God wants us to go.
Kama ndani ya kanisa hili kunga kunapatikana watu ambao hawajatambua thamani ya watu wengine.
If in the church there's still people who don't recognize the value of other people.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hauwezi ukatoboa wewe
You cannot prosper
kila mahali, kwenye ndoa, kwenye wapi, kila mahali, kama usiyetambua thamani ya huyu yuko karibu yako.
anywhere, whether it is marriage, among people. If you fail to recognize of the value of the one beside you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unyenyekevu.
Humility.
Amen.
Amen.
Najua hapa Marekani watu wengi wanapoteza unyenyekevu
I know here in the U.S., many people lose humility
kwa sababu sote tunagusa pesa.
because we all make money.
Ndio kwa maana unyenyekevu umetoweka,
That is why humility has been removed.
kwa sababu tunatumika kazi moja,
Because we work the same jobs.
ndio kwa maana tunakuwa sawa sawa.
That's why we become the same.
Haiza kwa sababu tunaikala katika nyumba moja.
Or perhaps because we live together.
Lakini kumbuka, tunapolala hata katika nyumba moja, tunalala katika rumu za kuachana.
But remember, even when we sleep together, we are living in different rooms.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunapolala hata katika rumu moja,
Even if we sleep in the same room,
tunalalia katika mito ya kuachana.
we're sleeping on different sides.
Mito, unajua mito kuse za kuachana.
Different pillows.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Na maono iko ya kuachana.
And with different visions.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaomba unyenyekevu.
It requires humility.
Haleluya. Haleluya. Naomba kanisa katika magrupe yote tunaomba unyenyekevu.
It requires the church. In every group, be humble.
Please, thamini mwingine kama ni wa thamani katika hiyo kazi.
Value others as valuable in that work.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikuwe chanzo ya kufungia mtu mlango wa kazi ya Mungu kuendelea mbele
Do not be the reason to close the door for someone else because of the lack of humility.
kwa ajili ya kukosa unyenyekevu. Biblia inasema Mungu anawapinga wenye kiburi
The Bible says God opposes the proud and exalts the humble, but the humble receive favor.
na anawainua wanyenyekevu. Maana wanyenyekevu wanapata kibali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusisimame hapa kama makaburi ya Mafarisayo ambao ndani mna mifupa.
Let's not stand here. Let's not stand here as graves full of bones.
Tusimame hapa kama wacha Mungu ambao wanaenda mbinguni.
But let's stand as those who fear God who are going to heaven.
Tusimame hapa tukiimba, tusimame hapa tukihubiri kama wacha Mungu waendao mbinguni.
Let's stand. Let's stand as those who fear God.
Bwana Yesu asifiwe. Tusikuje kupoteza muda kanisani, tukuje kumtafuta Mungu wa majeshi.
And let's not come to waste time.
Haleluya.
But let's come to seek God of hosts.
Haleluya. Haleluya. Maana tunaenda mbinguni.
Amen. Because we are going to heaven.
Hatuishi hapa duniani, tunaenda mbinguni.
We are not living here on earth, we are going.
Hapa tunapita tu.
Here we're just passing.
Lazima tujifunze kwa Yesu unyenyekevu na upole.
We must learn from Jesus humility and gentleness, that we can be accepted.
Haleluya. Ili tupate kukubalika. Tukubalike na Mungu hata na wanadamu pia.
That we can be accepted by God and by people.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Alituambia jana, mhubiri wa jana, aseme kama unaweza kuimba, unaweza kusema kwa lugha, kama ndani yako hamna upendo, wewe ni kitu cha bure bure kama shaba iliayo nguvu, kwa sababu upendo umetoweka.
The preacher told us yesterday that if you can sing, if you can speak in tongues, and in you there is no love, it is like a resounding gong, and it has no power because there is no love.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tujifunze kwa Yesu Kristo.
We must learn from Jesus Christ.
Tuko tunaenda mbinguni.
We are going to heaven.
Haleluya.
Amen.
Chukua unyenyekevu.
Carry on humility.
Heshimia kila mtu unayemwona karibu yako.
Respect everyone that is near you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mtu aliletwa hapa kwa sababu Mungu alitaka ingie humo.
Everyone was brought here because God wanted them to enter this place.
Usikuwe milango ya kufungia watu kanisa.
Do not be the gate that closes people's doors.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu aturumie.
Amen.
Bwana Yesu aturumie.
Amen.
Kama unaona kazi ya Mungu inakushinda,
If the work of God becomes too much, just stop it.
Mungu atainua watu wengine.
God will exalt other people.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watakaye kuwa na mioyo ya unyenyekevu na utulivu.
Those who will be humble and gentle.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usitumike kazi ya Mungu kama uko nasukumwa, kama je, kama hutaki.
Do not do the work of God as one who's been forced.
Hii ni kazi ya Baba Mungu aliye mbinguni.
This is the work of the God of heaven, the one who created us, who gives you the breath to live.
Mungu aliyetuumba, aliyekuumba wewe, anayekupatia pumzi ya kuishi. Tumika kwa unyenyekevu na kwa upole,
Work with humility and gentleness.
ukiwa njia ya welcome everybody.
Be a person who welcomes everyone.
Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu ni upendo.
For God is love.
Haleluya. Mimi nawapenda sana wa watu wazungu. Akiona kama vitu vinamshinda anakuja kusema mimi naacha na vichoka.
When people say things get too hard, they leave it.
Sio kukangamana na kitu kenye utaweza wakati unafungia watu milango.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapaswa tujifunze kwa Yesu.
We must learn from Jesus.
Tuwe wanyenyekevu wapole.
Be humble and gentle, that you can receive favor from God.
Ili tupate kibali kwa Mungu. Ili tupate kumuona Mungu.
That you can see God.
Kazi yetu tunafanya sio ya bure.
The work we do is not in vain.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko tunaenda mbinguni.
We are going to heaven.
Kiburi hakifai.
Pride is not
Kiburi hakifai.
worthy.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unyenyekevu
Humility
unavuta kibali.
draws acceptance.
Biblia inasema katika Wafilipi, andika utasomea nyumbani.
In Philippians 2:3,
Wafilipi 2:3, kila mtu amhesabu mwenzake kuwa ni bora kuliko nafsi yake.
everyone accounts someone.
Soma, utaenda kujisomea kunyumba, andika. Na Yakobo 4:6 nasema Mungu anawapinga wote wenye kiburi na anawainua wanyenyekevu.
In James 4:6 says, God opposes the proud but gives grace to the humble.
Ndugu mpendwa, watu wapole na unyenyekevu
Beloved, gentle and humble people
wanakubalika na Mungu kwa sababu ya utayari wa mioyo yao inayotaka kujifunza na kubadilika.
are accepted by God because of the readiness of their hearts that is willing to learn and be transformed.
Haleluya.
Amen.
Usibakie pale pale tu.
Do not stay in the same place.
Leo sauti ya Mungu inakuja.
Today the voice of God comes.
Badilika.
Change.
Badilika. Uwe mpole na mnyenyekevu.
Change. Be gentle and humble.
Jifunze kwa Yesu Kristo.
Learn from Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna Wakristo wengine wanaikaa kanisani kama mawe kwenye maji.
There are many Christians who stay in church as rocks in the water.
Mawe, jiwe hata ukiliweka kwenye maji alirowani ndani. Ndio kwa maana uko naona kitu kidogo tu Mkristo anakimbia kanisani.
Amen. That is why you see a small thing, a Christian runs to church.
Kwa sababu ya kukosa upole na unyenyekevu.
Because of the lack of gentleness and humility.
Kwa sababu ya kuto kujitambua.
Because they don't recognize themselves.
Mtu mpole na mnyenyekevu anajua kuomba msamaha.
A gentle and humble person knows to seek repentance.
Anajua kujirekebisha. Anajua kusema mimi nimekosa, nisamehe.
They know to say, I sinned, forgive me.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Watu
People cannot
hawawezi kuwa na tabia njema au mbaya bila kujifunza.
have a good character or bad character without learning.
Lazima ujifunze.
You must first learn.
Usijifunze kwa shetani tabia mbaya, lakini ujifunze kwa Yesu tabia nzuri.
Don't learn from the devil bad character, but learn from Jesus a good character, for you belong to Jesus.
Maana wewe ni wa Yesu, sio wa shetani. Usijifunze kwa wasutwa.
Do not learn from the gossipers.
Usijifunze kuwa muongo.
Do not learn from to be a liar.
Usijifunze kusema vitu ambavyo hauna na uhakika navyo.
Do not learn to speak things that are not true, but learn from Jesus, for he is gentle and humble.
Lakini jifunze kwa Yesu Kristo, kwa sababu yeye ni mpole na mnyenyekevu. Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Tabia njema inayompendeza Yesu Kristo.
A good character that pleases God.
Tujifunze.
Learn.
Hakuna mtu anazaliwaka akiwa anajua na tabia.
No one is born good,
Tabia zote watu wanajifunza.
but every character is learned.
Na sisi tunaomba kujifunza kwa Yesu wetu ambao ni baba yetu.
And we must learn from Jesus Christ, who is our Father.
Na tunaomba tumpende Yesu
We must love Jesus
na tufanye kazi ya Mungu iendelee mbele.
and do the work of God,
Iendelee mbele.
that the work of God can progress.
Maana ndimo tunapata vibali vyetu.
For that's where we receive our acceptance.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu mpendwa,
Beloved,
siri ya kukubaliwa na Mungu,
the secret of acceptance by God.
kila mtu anasikia kwa sikio lake.
Everyone has heard it with their ears.
Jinsi Roho anavyosema na kanisa
How the Spirit speaks to the church.
inaachiwa wazi kwa kila mtu.
It has been revealed to all.
Ni tabia mbili tu, unyenyekevu na upole.
It's just gentleness and humility.
Kwa hiyo chukua hatua sasa
Take the steps
ya kujifunza kuwa mpole kwa Yesu.
to learn gentleness to Jesus.
Jifunze kuwa mnyenyekevu.
Learn humility.
Tengeneza uhusiano wako wa karibu na Yesu Kristo.
Build a close relationship with Jesus.
Omba Roho Mtakatifu akusaidie na kukuwezesha.
Ask the Holy Spirit to help you.
Simama kwa miguu yako tuombe Mungu.
Stand on your feet, let us pray.
Simama kwa miguu yako tuombe Mungu.
Stand on your feet, let's pray.
Simama kwa miguu yako tuombe Mungu.
Stand on your feet, let's pray.
Mwana mpotevu wakati alipoona hapa nimekosea, alikimbia kwa baba yake, akaenda kulomba msamaha.
The prodigal son, When he saw that here I have sinned, he ran to his father and asked for forgiveness.
Na sisi tunapokuja kwa Baba tukinyenyekea na kutubu, Mungu ametusamea na Mungu ametubadilisha na Mungu ametusaidia kwa sababu ya maamuzi ambayo tunaweza kuichukua leo.
We come to the Father with humility and repentance. The Lord forgives us, and He transforms us, and He helps us because of the decision we take today.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiache shetani kuvamia akili yako.
Don't let the devil take captive of your mind, but listen to the word of God.
Lakini sikia neno la Mungu hili. Ni sauti ya Mungu inasema na wewe.
It's the voice of God speaking within.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ipate kukusaidia.
May it help you.
Ipate kutengeneza nyumba yako na kanisa letu lenye kwenda mbinguni, lenye kuwa na kibali ya mvutio wa watu wazuri watakaoonyesha watu njia kwenda mbinguni.
May it fix your house and prepare the church to go to heaven. That is accepted and drawn, that will show people the way to heaven.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Inua mikono yako tuombe.
Lift up your hands, let us pray.
Inua mikono yako tuombe.
Lift up your hands, let us pray.
Tasema, e Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa neno lako.
You'll say, Heavenly Father, I give thanks for your word.
He Mungu wangu,